Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kaka, mkono wako mshikishe kichwa kidogo.
Tayari niko na
Kwaga uko sawa, hausikii raha.
aibu
Unasikia hivi? Kweli? Kwa hiyo ukiongea waandishi lazima kidogo upate.
Nyuma vitu yenu yenyewe amechacha.
Kwa maana ukichacha ndio unakuwa comfortable kuweza.
Na kwa sijali hata uniulize babako alikuwa tarehe ngapi, tunaongelea msiba vizuri.
Mocco Genius ni mmoja wa wasanii ambao unawakubali sana, maana mpaka ukamweka kwenye gari yako.
Na unasikiza muziki wote, sina msanii mpendwa, sina nasikiliza muziki ya hata atoke leo, mimi namsikia.
Yeyote anaweza. Sawa.
Kubwa nyimbo ile kali.
Udada
Hata kama
Sawa. Sawa, Gigi, lini tutegemee harusi ya Gigy Money?
wewe kwenu wanategemea nini?
Gigi wanategemea ndoa
Wanategemea ndoa moyo.
bado.
Unaona mimi bora rahisi. Kama unatamani.
Kwa hiyo kuolewa ni ngumu.
Hamisa yenyewe kaupiga mwingi. Ni mambo ya Mungu.
Kwa hiyo mpaka kuolewa itabidi upige mwingi.
Lazima upige. Usambaratike sana.
Lakini akitokea mtu anataka kukuoa
ungemwacha akaja akashuka.
Tena sasa hivi ukiona uolewi fanya surgery. Maana mambo mepesi.
surgery kwa nini sasa hivi?
Magauni hayakai siku za harusi. Nani atakuwa mwanamke mbaya? Wewe kwa
Balaa. Hamna kitu chochote.
angalia kiomwana. Unataka kabila la mama amelala.
Imegeuza.
Gigi anayekuvalisha viatu unamlipa shilingi ngapi?
Nani?
Anayekuvalisha viatu.
Oh, unaweza ukamuuliza ni bodyguard wangu na wa miaka almost
Kwa ile kazi yake kukulinda na kuvesha viatu.
Angetoka hapo kwenye gari watu nani.
Kwenye gari, kwenye gari.
Sababu
sitaweza kujibisha mwenyewe kwa muda huu.
mwacheni ainuke kwanza kwenye gari hapo. Sasa hapo tutamtakaje hapo?
Aje nje moja.
Sio mambo yaani hapa hata siwezi.
Sasa kwa ngapi wanapata atoke?
Mdomo wewe uwazi.
Atoke.
Subirini sasa.
Atoke. Yaani unaweza kusema atoke atoke, kumbe wewe unapata picha mbovu. Jamani, atoke. Atoke. Amependeza vizuri ndakambane.
Umeona angalia maeneo mapaja wewe kaka wewe.
Pia
Wewe na mpenzi.
mimi na vitu kwa
Wewe sio single.
mimi kwanza namjua mchezaji wao yeye.
Hamna kwa mzuri usiangalie hivyo.
Gigy Money.
Rudi nyuma basi. Rudi nyuma tusimame sehemu fresh.
Haya, niacheni nguo zangu. Jambo tunaendesha gari.
Bwana, rudi nyuma basi wanangu. Rudi nyuma wote tutamsimamisha sehemu moja nzuri. Ngoja rudi nyuma kabisa.
Walio mbele wakae mbele. Oye, ono, sasa mnaniumiza hivi.
Funga mlango. Hapo hapo kwenye gari. Gigi umetulia hapo hapo kwenye gari. Hapo rudi nyuma tupate picha nzuri.
Naomba wewe nipandishe nguo. Nyinyi mnanishoot, mimi nina maisha yangu na nafurahi.
Mnaoshika mic.
Hamna
Hem, tulie jamani,
hapa tu tuko
sasa mnaoshika mic. Habari ya
Habari yangu mimi kama unavyoiona, Mungu ni mwema. Yesu anazidi, damu ya Yesu iko na mimi kama unavyoona nguo yangu. Yaani tuko very demure.
Na umependeza kama utaratibu wako.
Na inavyotakiwa heshimu jambo la mtu.
Ndio.
Unapoalikwa alikika.
Oh, umealikika
Moyo una wewe niuze maswali unaniuza kama unanitaka kakangu. Unasemaje bwana?
Mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako Gigi. Ulipopata mwaliko kwenye harusi ya Hamisa Mobetto, Hamisa alikwambia kabla hajaanza kuweka mlolongo wa harusi au umeanza kulijua baada ya kuja kadi ya mwaliko?
No, mimi tu nilikuwa siko Tanzania, amenicheki kwenye WhatsApp, then nimekuwa kwenye group. Akaniambia ukikosa na kununia, ananitaja zawadi, namjua tangu nasoma, so yeah, I come back for her.
Urafiki wenu umeunganishwa na nini haswa?
Ni dada mimi, ni dada yangu amesoma naye shule moja, nimekuwa naye. Mimi nilikuwa nampenda Hamisa tangu ameanza career yake, nilikuwa namfuataga shuleni kwao Tandika. Yeah, so it was like real love. Ananipenda pia.
Sawa. Kuna video ilionekana baada unamfuata Aziz Ki na Mobetto ile siku, akawa anageuka kama anamuita Pacome. Watu wengi wamecomment hivyo, pengine
Kwa nini Pacome? Wewe koma kama jina lako kaka. Koma, Pacome, koma, koma.
Kabisa.
I don't know the guy. Who's Pacome?
Watu walikuwa wanahisi hivyo kwa sababu ulienda afu Aziz Ki akawa anageuka.
Excuse me, usimtie kwenye mambo ya watu. Tunajua wana date watu wana mahusiano huko. No, no, no. I don't know him. Like, excuse me, hata wewe unanijua mimi. No class for him, please. You.
Sawa.
Jamani, hizi maiki zitakuja kutuka zingi kwenye moyo.
Sawa.
Sasa narudia uone na bendi jamani. Huruma jamani, sawa tutaka habari.
Sana na mic.
Mwisho wake usikie mic yako babangu.
Sawa, wengi walitaraji labda ungekuja na mchezaji wako ambaye ni shemeji yetu,
Mchezaji wangu mimi nina timu au nina kiwanja, mimi GSM, mimi Simba, mimi Mo Dewji, wewe mtoto wewe.
yule mpenzi wako mchezaji.
Wewe usinikalili, mpenzi wangu hayupo. Yuko wapi? Mpenzi wako shangaa leo na mwingine. Maisha yako very demure.
Kwa hiyo leo unaweza kupata mtu hapa.
Nimpata nini wakati ninaye nawe? Mbona kuchanganya sana ubongo wako?
Natamani kujua kama na wewe utatamani kuingia kwenye ndoa mwaka huu.
Niende. Wewe unatamani?
Mimi nipo kwenye ndoa.
Uko kwenye ndoa? Na ndo kazi yako hiyo? Mimi bado hela sina. Nikiolewa inabidi mtu awe very demure. Unajua bwana, mbona mnanichanganya, mnaanza kunitia simanzi. Unajua jambo la ndoa sio kuniuliza nyinyi. Aniuliza anayenifanya, ananidinya. Niulize. Nyinyi hamuhusiani. Kama akitaka kini engage na kama ni riski yangu au Mungu aliandika hivyo vitu, unajua hata kama unaweza kujioa. Wewe hapa umejioa ndoa ngija ngija, talaka ngija ngija. Mambo sio marahisi, mtoto kuwa tayari moto. Mimi ndio hajawahi kunishtua.
Tumeona Hamisa Mobetto akipewa mahari ya ng'ombe 30, 15 kwenye gari nyingine, 15 kwenye gari.
Mimi sikufika muda ule.
Wewe unatamani uolewe kwa mahari gani?
Nielewa? Baby, mimi nilivyo na roho ngumu. Mimi hata kipata bwana Muislamu nimeelewana. Baby, mimi mstaafu tu. Buku, mahali yako biashara buku. Yaani kikubwa mwanangu umeridhia. I don't think like hao ng'ombe ndo tutakula mpaka tunakufa. Mimi naamini kwenye mapenzi. Na mapenzi Hamisa yeye amempenda Azizi ambao watu wengi hawakuamini lile penzi lipo. Naweza kukwambia kitu kimoja. Mshahara wa Azizi mmoja ndo katoa mahari. Nacho. Alafu kumbuka wacheza mpira si watu ambao wamesomea kitu. Dakika 90 anaingiza mabilioni ya pesa. So money is not a really problem na haiangalii hivyo. Hata mimi mpenzi wangu ananipa hela nyingi sana, which is sijawahi. Wakaka wa Bongo ni unatoka jasho na unaisha tu jamani naumia, sorry, lakini kutoka hapo mama chips zege. Ila huku tofauti, unasikia tu unataka nini dina, unataka kwenda wapi peke yako vacation. Yaani kuna utofauti, tafuteni mwanaume mwenyewe ujijue thamani yako. Kwa sababu baby ukiwa unatumika wewe mtoto king'asti, kwamba mama mtu mafuta maisha, umeme hauna mama mso. Hatutaki mambo hayo.
Na pia Gigy, ulisema kwamba mpenzi wako utamani achezee timu za Bongo hapa kama Simba, Yanga, Asante.
Kiukweli mshahara mimi ngana mshahara wake. Mimi timu yake hata sijui anaongea klabu utasikia tu habibi habibi sharubu sharubu go mimi go.
Na ukasema kwamba unatamani mpenzi wako achezee Manchester United.
I don't know. I'm not a footballer fan, like sipendi mpira. So kudate na mcheza mpira kama napenda mpira, ila napenda career yake sababu inamuingizia kitu na familia yangu inakula na yake inakula.
Kwa siku kama nakupa shilingi ngapi?
Kwa siku. Mano anaonga wewe.
Okay.
Moto. Yaani kama watoto kwa mbo mkamdie maana malaya nao haachi. Na nitawataja kuna wengine wa superstars maana mama limekaa. Mimi niacheni mimi. Nasikia joto mnasema.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.